السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameandika matatizo na mitihani kuwa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Mwanadamu maadamu yupo katika qaidi al-haya, basi afahamu kwamba yeye ni mwenye kuandamwa na matatizo, ni mwenye kuandamwa na mitihani, kwa kuwa hilo limejaliwa kuwa ni katika jumla ya sehemu ya maisha yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju', wallahi tutakutahinini nyinyi bishay'in min al-khawfi wal-ju', kwa kitu katika hofu na njaa, wa naqsin min al-amwali, na kupungukiwa na mali, wa naqsin min al-amwali wal anfusi wathamarat, na kupungukiwa na mali na nafsi, yani kuondokewa na wale watu ambao wanawapenda, kufa watoto, kufa wazazi na wengi wale ambao watu wanawapenda, wathamarat, na matunda, wabashiri sabirin, lakini wabashirie kheri wale wenye kufanya subra, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale ambao pindi wanapopatwa na mitihani, wanapopatwa na misiba, wanasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kwa hakika sisi sote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi sote kwake yeye ni wenye kurejea. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Hivyo ndivyo anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani kwamba mitihani na matatizo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu maadamu yupo katika uhai huu wa dunia. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaileta mitihani kwa watu kwa hikima mbalimbali, pamoja na kwamba mitihani kwa nisba mwanadamu anaona ni shari kwake yeye, lakini kwa nisba ya Allah subhanahu wa ta'ala hiyo ni kheri kwa mwanadamu, amekadiriwa kheri hapo. Pamoja na kwamba mwanadamu kwake yeye ni jambo linachukiza. Ashekhu Abdullah al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala katika Tamamul Minna ambayo ni sharhu ya Usuli Sunna ya al-Imam al-Humaidi rahimahullah ta'ala anasema, inna Allaha la yabtali 'abdahu al-mu'min, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala atamtahini au anamtahini mja wake muumini, la liyuhlikahu, si kwa ajili ya kumwangamiza, kwamba ile mitihani ambayo mja analetewa Basi ni kwa sababu ya kuangamizwa, ataka aangamizwe, sio hivyo. Walakin liyamtahina sabrahu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaileta mitihani na matatizo kwa mwanadamu ili amtahini subra yake, amtahini ni vipi atafanya subra, wa ubudiyatahu, na ule uungu wake, uabudiwa wake, ile ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, vipi atathibiti katika kumwabudu Mola wake subhanahu wa ta'ala katika kipindi cha mitihani. Fa inna lillahi ala al-abdi ubudiyatan, kwa hakika ana Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mja uabudiwa, fi sarai, katika hali ya furaha, kama lahu ibadatun fi dharrai, kama vile ambavyo anayo Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kuabudiwa na huyo mja katika hali ya matatizo. Allah subhanahu wa ta'ala wakati fulani anataka mja wangu aniabudu katika hali ya matatizo, basi anampa matatizo ili afanye ibada katika hali ya matatizo na mitihani. Na hivyo hivyo wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala anataka mja wangu aniabudu katika hali ya furaha, basi anampa furaha ya mali, furaha pengine ya watoto na kila kitu kile ambacho kinampa furaha mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala anampa. Ima ni afya ya mwili anampa afanye ibada katika kipindi hiko. Lakini hivyo hivyo kuna wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala anataka mja wangu aniabudu katika matatizo, anampa matatizo. Sasa si kwa ajili ya kumwangamiza, hilo ni kwa ajili ya kumpima subra, kadhalika na kumtahini yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema fa inna lillahi ala al-abdi ubudiyatan, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ana kwa mja uabudiwa, fi sarai, katika hali ya furaha, kama lahu ibadatun fi dharrai, kama vile ambavyo ana yeye Allah subhanahu wa ta'ala uabudiwa katika hali ya madhara, hali ya matatizo. Walahu ibadatun fima yuhibbu, na anao yeye Allah subhanahu wa ta'ala uabudiwa, ana ibada katika yale ambayo mja anayapenda. Walahu ibadatu, na ana yeye ibada na uabudiwa, fima yakrahu, katika yale ambayo mja anayachukia. Wa ghalibu nasi tu'ti al-ubudiyati fima tuhibbu, na watu wengi wanapewa al-ubudiyya, ile nafasi ya kuabudu, kufanya ibada, fima tuhibbu, katika yale ambayo mja anayapenda. Wengi wa watu wanapenda hivyo kupewa al-ubudiyya, zile ibada ni kufanya ibada katika hali ya siha ya mwili na afya, katika mambo ya furaha. Watu wengi wanapenda hivyo. Kisha anasema wa sha'nu kullu sha'ni, na jambo ya jambo lote, i'ta'u al-ubudiyyati fil makarihi, ni mja kupewa al-ubudiyya, ule ibada, mtu akawa anafanya ibada fil makarihi, katika mambo mazito, katika mitihani. Fahunaka tatafawatu rutabu nasi, hapo ndipo zinatofautiana daraja za watu. Atakayepewa al-ubudiyya katika mitihani akawa anamwabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala katika mitihani na matatizo, si sawa na yule ambaye anamwabudu Mola wake katika hali ya siha ya mwili na furaha. Hawafanani hawa watu, kuna tofautiana hapo daraja za watu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, waman yu'min billahi yahdi qalbah, na yule ambaye atamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atauongoza moyo wake. Alqama radhiyallahu ta'ala anhu anasema aliyekusudiwa hapo huwa rajulu tusibuhu almusiba, ni yule mtu ambaye unampata mtihani, fayalama annaha min indillahi, akafahamu kwamba mtihani huo umetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fayarda, kisha akaridhia, wayusallimu, na akajisalimisha. Akafahamu kwanza kwamba huu ni mtihani, Mola wangu amenikadiria mtihani huu, alafu akauridhia. Pamoja na kuridhia akajisalimisha, akawa hana kitu katika moyo wake. Hapo ndipo panatofautiana daraja za watu. Kwa hiyo mtu anatakiwa afahamu ya kwamba mitihani ni katika sehemu ya maisha ya mwanadamu, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliandika hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna idhama aljazai ma'a idhami albalai, kwa hakika malipo makubwa yanatokana na matatizo makubwa. Wa inna Allah ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum, Na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anapowapenda watu basi anawapa mitihani. Faman radhiya falahu ridha, atakayeridhia mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala basi na yeye anapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Waman sakhita falahu sukhtu, na atakayechukia mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala basi na yeye vile vile anachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kama tulivyosema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameandika matatizo na mitihani huwa ni sehemu ya maisha ya wanadamu. Mwanadamu maadamu yupo katika qaidul haya, yupo katika uhai huu wa dunia, basi mitihani na matatizo ni yenye kumwandama, na imani za watu na kumwamini kwao Allah subhanahu wa ta'ala si sababu ya kutokutahiniwa. Allah subhanahu wa ta'ala amelisema hili katika suratul Ankabut, Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku, hivi wanadhani watu ya kwamba wataachwa hivi hivi, an yaqulu amanna, kwa kusema kwao tumeamini, wa hum la yuftanun, na wao wasitahiniwe, wasitiwe katika mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, kwa hakika sisi tumewatia katika mitihani wale waliokuwa kabla yao. Falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Kupitia hiyo mitihani akawafahamu Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao ni wakweli katika dini yao, kadhalika anawafahamu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hiyo mitihani wale ambao ni waongo. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo limeandikwa na mtu hana budi kupitia katika mitihani hiyo maadamu yupo katika qaidul haya. Sasa mitihani ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, ipo. Sasa inapotupata sisi mitihani na matatizo tufanye nini? Allah subhanahu wa ta'ala katika sheria yake akatufunza sisi pale ambapo tunapatwa na mitihani, tunapatwa na matatizo, basi cha mwanzo ni kurejea kwake yeye subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yale ambayo yanatusibu ghaliban mengi yake yanatusibu katika mitihani na matatizo na mabalaa ni kwa sababu ya mikono yetu sisi wenyewe. Wama asabakum min musibati fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, na yale ambayo imekupateni nyinyi katika mitihani na misiba, fabima kasabat aydikum, basi ni kwa yale yaliyochumwa na mikono yenu, madhambi. Wa ya'fu an kathir, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kuna mengi anayasamehe, kuna mengi anayasamehe, hatupatilizi nayo. Lakini sababu kuu hasa ni yale ambayo tunayafanya sisi wenyewe. Sasa sheria ikatufunza sisi namna ya kutatua matatizo pale ambapo yametusibu tukapatwa na mitihani. Basi la mwanzo ni kurejea kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, rejeeni kwa Mola wenu na mjisalimishe kwake. Pindi ambapo mtu anapopatwa na matatizo, basi la mwanzo ni kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajue ya kwamba tatizo hilo halikumsibu isipokuwa kwa yale aliyoyatanguliza katika madhambi. Kwa arejee kwa Mola wake, aombe msamaha. Na matatizo hayaondoshwi na uzushi, kufanya bid'a, kufanya uzushi. Matatizo hayaondoki kwa sampuli hiyo, isipokuwa matatizo yataondoka kwa watu kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kurejea katika kitabu chake, katika Qur'ani, watu wakarejea katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi anayosimulia sahaba Ubada bin Samit radhiyallahu ta'ala anhu, ambao wamepokea wanachuoni wa hadithi kina al-Imam Tabarani na hivyo hivyo Imamu Ahmad na wengineo, anasema annahu kana fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba kulikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam munafiq, kulikuwa kuna mnafiki yuudhi almu'minina, akiwaudhi waumini. Faqala ba'dhum, wakasema baadhi ya masahaba, qumu bina nastaghithu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Twendeni tukatake istighatha, tukatake wokovu, kuokolewa na balaa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, min hadha almunafiq, kutokana huyu mnafiq. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, innahu la yustaghathu bi, kwa hakika mambo yalivyo hakutakwi kuokolewa na mabalaa kupitia mimi. Wa inna ma yustaghathu billahi, kwa hakika mambo yalivyo panatakwa kuokolewa na mabalaa kupitia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hana nafasi yoyote katika watu kumwelekea yeye kama yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutaka yeye ayaondoshe mabalaa, hana nafasi hiyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufunza kwamba mitihani na matatizo inapotusibu basi pakurejea ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wasifanye mambo ambayo yanawatoa nje ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya mitihani, kwa sababu ya matatizo. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaombea laana baadhi ya washirikina waliokuwa wamechupa mipaka, wamepea katika maudhi dhidi ya Waislamu. Alikuwa akiwaombea laana. Anasema kwamba yeye alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, Mtume salama anaponyanyua kichwa chake kutoka katika rukuu, fi rak'ati al-akhira, katika rakaa ya mwisho, alikuwa akisema, yani min al-fajr, katika swala ya al-fajr alikuwa akisema Allahumma illa an fulanan wa fulana, ewe Allah mlani fulani na fulani, baada ma yaqulu sami'a Allahu liman hamida, baada ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema sami'a Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, alikuwa akiyasema maneno haya Allahumma il'an fulana wa fulana. Fa anzala Allahu laysa laka min al-amri shay'un. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam laysa laka min al-amri shay'un, huna wewe katika jambo chochote. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hana nafasi ya kutaka fulani alaaniwe na kutaka fulani aongozwe, nafasi hiyo Mtume sallallahu hana. Lakini kuonyesha njia ya kwamba hii ndio njia sawa, nafasi hiyo anayo, lakini kutaka fulani alaaniwe. Na hawa walikuwa kiwalani katika baadhi ya riwaya imekuja kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yad'u ala Safwan ibn Umayya, akiomba laana kwa Safwan ibn Umayya na wengine ambao wametajwa katika riwaya hiyo, na baadhi yao walikuja wakasilimu baadaye. Sasa alhasil ni kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika Al-Qawl al-Mufid alipokuwa akieleza hadithi hii na swala hii la kunut, akasema wa hadhihi hiya al-mas'alatu al-fiqhiyya, na haya ni mas'ala ya kifikihi. Fa idha nazala bil muslimina nazila, litakapoteremka kwa Waislamu lenye kuteremka, ani balaa, fa innahu yanbaghi an yud'a lahum, basi inatakikana waombewe wao. Waislamu wameteremkiwa na balaa, basi inatakikana waombewe hata tankashifa, mpaka balaa hilo liondoke. Wa hadha alqunutu mashru'un fi kulli salawat, na hii kunuti imeweka katika sheria katika kila sala, sala zote, kama fi hadithi Ibn Abbas, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas. Illa anna alfuqaha rahimahumullah istathnau at-ta'una, isipokuwa mafuqaha wanawachuoni wa fiqhi wameivua at-ta'un, maradhi ya mlipuko, wameyavua yale majanga ambayo ni afatu samawia, mabalaa yanatoka mbinguni ambayo ni katika vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalu la yuqnatu lahu, wakasema mabalaa hayo hayataombewa kunuti, liadami wurudi dhalika, kwa kule kukosekana kupatikana dalili ya hilo. Waqad waqa fi ahdi Umar, na limetokea hilo mabalaa hayo mfano wa taun yametokea katika kipindi cha Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, walam yaqnut, na wala hakukunut Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Waliannahu shahada, na kwa kuwa taun maradhi ya mlipuko ni shahada, fala yanbaghi ad-du'a, basi haitakikani kuomba dua biraf'i sababi shahada, kwa kuondosha sababu ya shahada. Kisha anasema wa dhahiru sunna, na dhahiri ya sunna ilivyo, anna alqunuta, kunuti inma yushra'u fi an-nawazil, kunuti imewekwa katika sheria katika an-nawazil, yale mabalaa yanayoteremka, allati takunu min ghairi llahi, ambayo anakuwa min ghairi llahi, yani wanadamu wana mchango wao katika mabalaa hayo, sio yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaleta yeye moja kwa moja, kama vile maradhi ya mlipuko na mengineyo, yale ambayo wanadamu wana mchango wao, basi mabalaa hayo patafanywa ile jambo la kisheria. Anasema allati takunu min ghairi llahi mithlu idha'i almuslimin, mfano kuudhiwa Waislamu, Waislamu wakawa wanaudhiwa, watadyiqi alaihim, na kubanwa wao, kwa kuna pahala Waislamu wanaudhiwa wanabanwa, kama ilivyo leo Palestina na sehemu zinginezo ambazo Waislamu wamefanywa atadyiq. Ni mabalaa ambayo Waislamu wenyewe wana mchango katika hayo. Allah subhanahu wa ta'ala anawasalitishia adui asiyekuwa wao Waislamu. Hii ni kwa kutokana na vile ambavyo wao wenyewe wamefanya. Sasa mabalaa yakiwa kama haya ambayo Waislamu wenyewe wana mchango wao, basi ni sheria kufanya kunuti, kuwaombea wao balaa hili liwaondoke, na si kufanya mambo mengine ambayo hayakuja katika sheria. Kisha anasema amma ma kana min fi'li llahi, ama yale ambayo yamekuwa ni katika vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu yushra'u lahu ma ja'at bihi sunnah, basi mabalaa hayo huwekewa sheria, ni kisheria kufanya yale ambayo imekuja katika sunna. Mithlu kusufu, mfano al-kusufu, kupatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi, basi pataswaliwa hapo salatul kusuf. Hivyo hivyo azzalazi, kutetemeka kwa ardhi, pataswaliwa salatul kusuf na mabalaa mengine, kwa kuwa haya ni katika vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Lakini yale ambayo wanadamu wana mchango wao, kama vile Waislamu kuudhiwa na kubanwa, basi patafanywa kunuti na sio kutangaza kama ilivyozagaa hivi juzi. Pamezagaa katika mitandao ya kijamii habari ya kwamba watu wafunge jana Alhamisi, kwamba wafunge kwa ajili ya kuwaapiza Mayahudi, kuungana na Wapalestina kwa pamoja, watu wafunge kwa ajili ya kuwaapiza Mayahudi. Hilo sio jambo la kisheria, na mabalaa hayaondoshi kwa kufanya bid'a. Mabalaa yanaondoshwa kwa watu kurejea katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya yale ambayo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imefunza hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliudhiwa na Makureishi, walimtoa katika mji wake, lakini hakuwaamrisha masahaba hata siku moja kwamba wafunge kwa ajili ya Makureishi wa Maka, kwa ajili ya kuwaapiza Makureishi wa Maka. Palifanywa yale mambo ya kisheria ambayo sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imefunza hivyo. Kwa hiyo nasaha zangu ni kwamba matatizo na mitihani ni sehemu ya maisha ya wanadamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusibu sisi na mitihani kutokana na yale ambayo tunayafanya. Sasa inapotupata sisi mitihani, sisi kwa turudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya yale ambayo sheria yake imefunza, sio kuingia katika mambo ya bid'a na uzushi. Mabalaa hayaondoki kwa kuingia katika uzushi, kwa kufanya mambo ya uzushi. Matatizo hayaondoki isipokuwa kwa kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya kile ambacho sheria yake Subhanahu wa Ta'ala imefunza. Kwa sisi tunatakiwa tuwaombee ndugu zetu Waislamu wa Palestina, Allah Subhanahu wa Ta'ala awaondoshee tatizo lile na balaa lile ambalo limewasibu wao. Lakini vile vile tufahamu ya kama mitihani kama ile Allah Subhanahu wa Ta'ala anaileta kutokana na sisi wenyewe tunaoyafanya. Wama asabakum min musibati fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo anayaleta kwetu ni kutokana na yale ambayo sisi tunayafanya kupitia mikono yetu, lakini kuna mengi Allah Subhanahu wa Ta'ala anayasamehe. Ukiwatizama wa Palestina wao wenyewe wana kadhia nyingi na wana mambo mengi wanafanya ambayo yapo kinyume na sheria. Hamasi na Fathi, hivi ni vyama viwili vya kisiasa. Hata leo kwamba Al-Quds wameipata wa Palestina, bado kutakuwa kuna ugomvi baina yao wao wenyewe kwa wenyewe, Hamas na Fathi. Na maulama wameshatoa fatwa tangu huko zamani, kina Sheikh Al-Albani tangu katika uhai wake kuelezea wa Hamasi kwamba harakati zao hazipo katika sheria, watu wakubali wakatae, Hamasi harakati zao hazipo katika sheria. Kwa hiyo pamoja na hao, lakini sisi tutakuwa tuwaombee ndugu zetu wale, Allah Subhanahu wa Ta'ala awaondoshee balaa lile. Na vile vile tujifunze ya kwamba mitihani na matatizo yanapotukuta, basi sisi turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumlilia yeye, na sio kufanya mambo ya bid'a na mambo ya uzushi. Matatizo hayaondoki kwa kufanya uzushi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana inna nas'aluka ridhaka wal janna ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم من أراد بالمسلمين سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام.